Lakini tuko na mzee wetu Juma Magoma, tunakwenda kufanya tathmini ya kile kilichotokea kwa Djigui Diarra. Magoma, kwema?
Kwema, afya njema, kipato na mafanikio.
Djigui Diarra, kipa wenu tegemezi, amekutana na mlima wa adhabu mara baada ya kile alichokifanya kwenye mechi ya Mtibwa. Alichokifanya kwanza Diarra, tuanzie hapa, ni uungwana ule?
Yaani tuseme kwamba si ungwana, ghadhabu imemtawala, kashindwa kuishikilia ghadhabu yake au hasira zake alizokuwa nazo. Na Diarra anafanya vile kwa sababu timu tayari ishaperea. Ushaelewa? Si kawaida ya Yanga kukufunga wewe ukarudisha goli sekunde za majeruhi. Kwa hiyo kitu kile lazima hasira zimpate. Kwa hiyo nadhani kwamba kiungwana si ungwana, kwa sababu hakwenda katika masuala ya football. Sasa haitoka nje ya football, kashindwa kuishikilia hasira yake. Hii nini maana yake? Hii inakwenda kwa moja kwa moja kwa tafakari ni kwamba Yanga sasa hivi kiwango kinazidi kushuka. Yanga sasa hivi haijulikani mpira wanaocheza mpira wa aina gani. Yanga sasa hivi wako baridi, yaani wakicheza kama vile wanacheza mpira wa starehe. Shida bwana, hawajijui kwamba wako katika ligi. Yanga sasa hivi timu yetu ina pancha, slow pancha, ambazo slow pancha huwa zinatokea tokea sana baada ya mechi ya Simba na Yanga, basi kuna slow pancha lazima ipatikane kwa mtu ambaye alikuwa mjanja, sawa. Na slow pancha huwezi kuitoa ovyo, kuna watu maalum wa kutoa slow pancha. So basi tutegemee kwamba Yanga itaendelea kwa vile na itaendelea kuumiza wachezaji kuumia kama timu haijashughulikiwa ipasavyo. Umeelewa? Sasa tusikandamize sana kwa Diarra kwa sababu hatujui na sheria nazo zinasemaje.
Sasa 72 ndo kama hivi ambavyo imeonekana kumbugudhi refa kama alivyofanya Diarra, kumbugudhi mchezaji mwenzio, lakini pia kile kilichoonyeshwa kwenye video akionyesha dole la kati kwa tamaduni zetu za Tanzania ni matusi, tena kawaonyesha wanahabari. Sheria inamfunga Djigui Diarra. Tuachane na sheria kwanza, tuje kuzungumzia tamaduni za soka la Afrika na Tanzania. Tumefika huku kunyosheana madole ya kati, hata kama kuna makosa kiasi gani, na waandishi wa habari wana makosa gani?
Tukichukulia kidesturi na kiungwana, lile ni kosa, na sio kwa desturi zetu. Inaonekana hata kwao desturi zao wewe siko hivyo hivyo, kwa sababu kakifanya kitu ambacho anakifahamu kwamba hiki kitu kina maana gani. Na tukichukua kwa desturi za soka la Afrika, soka la Afrika liko ovyo, limefikia hivyo. Si umeona juzi Senegal kaja kachukuliwa kombe lake kapewa Morocco bwana. Anakuambia kwamba timu imeingia uwanjani halafu ikatoka nje. Hawajui kwamba timu ni captain. Sio bwana. Lakini wamepewa Morocco. Kwa soka la Afrika liko hivyo. Tusishangae sana hii. Mpira sasa hivi unaharibika kutokana na viongozi wenyewe wanaoongoza yale mashindano wenyewe. Ushaelewa? Kuna watu wanaweza kawa wanaelewa, wanaufahamu mpira lakini wasiuelewe uongozi. Na kuna watu wanaweza kawa uelewa uongozi na wasiuelewe mpira. Watu aina mbili yao wapo. Kwa hiyo soka hili la Afrika kuliona linatetereka liko hivyo. Na ligi yetu si ndio kama hivi, watu sasa hivi tunaingiza wachezaji ambao tuna, kwa kifupi kwamba nchi nzima hii wachezaji tunaagiza kutoka nje ili mradi waje kucheza hapa. Sasa sijui uregevu wa aina gani mpaka kiasi kwamba ikawa hivyo. Na mimi sina niu sana, mimi nalaumu sana kwa uongozi wa Yanga. Ushaelewa? Kwa sababu Diarra kaja sasa hivi ana misimu mitatu tuseme. Sijawahi kumuona anafanya kitu kama kile hata siku moja. Ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu kubwa. Ushaelewa? Lakini jana sijui kimempata kitu cha aina gani. Ila hasira zile zimetengenezwa na viongozi wa Yanga
Kivipi?
Kutokana na usajili mzuri, Usajili mzuri. Unaweza kuwa na kipa mzuri, usajili wako ukawa ovyo, kipa kaonekana si mali kitu.
Kwa Yanga wameshindwa kufanya usajili ambao watu walikuwa wamehitaji sajili hiyo iwe na macho na masikio. Kwa hiyo Yanga wamesajili wachezaji wa kawaida sana. Yaani tumerudi kule tunapotoka. Nadhani hili kocha naye yuko ovyo, mwalimu naye vivyo yuko ovyo. Hatuna mwalimu Yanga. Lakini sasa anaweza akawa mbuzi wa kafara akawa kwa kuficha yale yao viongozi. Yaani kwa kuficha yale madudu walikuwa wameyafanya viongozi. 10% safari zimetembea vibaya mno.
10%.
Zimetembea vibaya mno. Wachezaji wamechukuliwa hawana kiwango cha kuchezea Yanga. Kuna mchezaji namba 7 alioletwa sasa hivi, wanamuita nani?
Buba Jamel.
Buba Jamel. Kila nikimwangalia namuona mtu wa kawaida sana. Yaani afadhali hata Chebwede.
Chobwedo.
Chobwedo nani wa Ni mchezaji mzuri, anakuwa na kijiji.
TRA.
Kena na kijiji na Ni bora kuliko Buba.
Chobwedo ni bora?
Chobwedo ni bora kuliko Buba. Chobwedo anakupa kitu. Buba na mimi naona ni bisho bisho tu, anashindwa kucheza mpira. Mshela bwana.
Kwa Chobwedo Yanga hii anaweza akacheza.
Anacheza. Kwa Yanga ambayo inapangwa sasa hivi, ili si inapangwa sasa hivi, Chobwedo anacheza ule mpira. Kwa sababu ana kila kitu. Ana nguvu. Sawa bwana? Ana stamina. Bado ana akili ya mpira, anajua kwamba hapa nilipofika nifanye nini. Sasa akikutana na timu kama Yanga au Simba yenye makocha wazuri, ile mistake anayofanya, hapa umfanya mistake, usitizame chini sana. Tizama mbele. Ni vitu vya kurekebishwa vidogo vidogo tu. Chobwedo mzuri. Anakupa vitu, ana kasi.
Ana nguvu.
Ana nguvu. Anachenga. Sawa? Yuko hivyo, ana pasi zile za nini? Pasi za penetration passes zile za mpenyezo zile. Niliona jana moja alikata kile kibao. Mimi nilinyanyuka kwenye TV pamoja kwamba Simba alishinda goli 3, lakini mimi nilinyanyuka kwa sababu yule mtoto.
Sema mtoto.
Nikasema mtoto kama anapata mwalimu na timu ambayo wanakula mlo mara 4 mara 5, vyakula vinapangaliwa na dokta, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Sana tu. Lakini anapatikana na kocha naye vile vile anayewaangalia wachezaji hao, kwa sababu wachezaji kama hawa Yanga nao wapo. Yanga wamechukua wachezaji kutoka Zanzibar karibuni wawili watatu wapo pale. Lakini hawachezi. Ina maana anatakiwa awe kocha wa kuwaangalia hawa wachezaji. Sio kocha ili mradi tu kocha anachezesha basi timu yangu ndo hii hii hii, depo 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 depo.
Kabla hatujafika huko Magoma, kwenye hili la Diarra kuna mjadala unasema malezi ya Hersi kwa Diarra amemfanya Diarra ajione mwamba, amewafanya wachezaji wa Yanga wahisi wao wako juu ya mamlaka ya kisoka ya Tanzania kwa maana ya TFF na bodi ya ligi.
Haiwezekani.
Na sare za Yanga hawazungumzi kuhusu ubora wa wachezaji, ni kama wanakimbilia kwenye kivuli cha urefa. Tuanzie na Diarra na namna malezi ya Hersi yalivyokuwepo kwao, ni sahihi?
Sijakuwa mtafiti sana katika malezi, lakini mimi nasema tu kwamba ni hasira. Sawa? Siwezi kuzungumza sana malezi ya anawalea vipi, sijui anavyolea, lakini mimi nasema ni panic ya mchezo na lile goli ambalo limefungwa. Tukija kwa upande wa marefa, mimi naona watu wanaolaumu marefa, ni kama vile sijui mpira hawajui, sijui ni watu wa aina gani. Unamlaumu refa. Je, Yanga imefunga goli ngapi katika huo mchezo? Refa akakataa. Ni kwamba Yanga anatakiwa kwamba tumefunga magoli, refa akakataa na bado kuna hapo kuna unaweza kumlaumu. Lakini goli chungu mzima za wazi tumekosa sisi wenyewe. Unamlaumu refa kivipi? Refa akachukua mpira akautupisha na mkono golini afunge goli. Basi hata maadili yenyewe itakuwa hamna. Kwa hiyo watu wanaangalia tu juu juu tu, we refa refa refa, hapana. Tuangalie wapi tulipokwama. Tumekwama sisi, tunafahamu sisi wenyewe kama Yanga, wale tuliobobea Yanga tunajua tumekwama wapi sisi. Sawa? Timu yetu kwa nini kila siku inaumizwa na wachezaji, wachezaji hawarudi uwanjani? Sisi tunafahamu kwa sababu gani. Sawa?
Ni kwamba tunahitaji tu kiongozi yule alokuwa makini wa soka wa klabu yetu awe na uwezo wa kuteta na wazee, sio wazee wa 10%, na wazee wa klabu nje ya wazee wale ambao wanajua wa klabu. Sawa? Kwa sababu wale kama wanawategemea hawawezi kuufungua mtego huu, hawawezi. Na kila siku inapotokea hivyo, ninapokuambia kwamba Yanga ina slow puncher, huwa tunaifungua sisi. Lakini mara hii kwetu kidogo inaonekana kama ni ngumu kwa sababu kufungua ni kipato. Sasa kuna wakati kipato kinapelea, unaamua kuacha. Kwani Yanga yangu peke yangu? Yanga si watu wote. Sasa kwa nini kila siku mimi nitoboke nitoe mfuko wangu hela yangu tu natoa? Nini maana yake? Kwa hiyo kama wao viongozi wapo hili hawalijui, basi na hili wanatakiwa walijue, timu ishughulikiwe.